Simba sio klabu ya Dar es Salaam peke yake. Kwa hiyo wazo ya kuipeleka uzinduzi wa Simba Week mkoa wa Morogoro ni ishara ya kuonyesha kwamba Simba ni klabu ya nchi nzima Tanzania.
Tukio la Simba Day kuzinduliwa mkoani Morogoro siku ya kesho tarehe 24 ni tukio la pekee lenye kuvutia hisia kwa mashabiki mkoani humo, lakini sio kuvuta mashabiki tu, kuitangaza hifadhi hiyo ya wanyamapori. Ni hifadhi kubwa ambayo yenye umaarufu ulimwenguni kote. Mwezi uliopita katika bunge la bajeti, mbunge Seif Gulamali alitoa hoja ya vilabu hivi Simba na Yanga kutumiwa na serikali katika kupromoti utalii nchini, ambapo kwa mashabiki watakaoingia hifadhini kwa kiasi cha shilingi 5,900 kama wazawa, kitaifanya hifadhi hiyo na serikali kupata mapato mengi kwa wakati mmoja. Nikimnukuu afisa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania Nasoro Garamatatu alisema, tumeingia ushirikiano huu kwa sababu kuu mbili. Moja, kuhamasisha utalii wa ndani na nje kupitia uzinduzi wa wiki ya Simba. Sababu namba mbili, tunafahamu ushawishi wa klabu ya Simba imekuwa nao kwenye mitandao ya kijamii. Wamefanya kampeni nyingi za aina hii kama ya mwaka jana kwenda mlima Kilimanjaro na Visit Zanzibar. Hivyo tunaamini kampeni hii itatoa hamasa kwa Watanzania kwenda kwenye vivutio vilivyo karibu nao kwa kutumia treni ya SGR. Hiyo ni kauli ambayo ilitolewa na afisa masoko wa Bodi ya Utalii Tanzania TTB. Kupitia filamu ya The Royal Tour iliyochezwa na Rais Samia Suluhu Hassan imeisaidia pia utalii Tanzania kukua kwa kiasi kikubwa. Vilabu hivi navyo vinavyofanya hivi ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika filamu yake, lakini pia namna ambavyo amekuwa mstari wa mbele kupushi utalii, kupushi michezo. Kwa hiyo tuna imani kwamba Mikumi inaenda kutangazika, ilikuwa inajulikana lakini itajulikana zaidi, lakini sio kujulikana, itaingiza mapato zaidi. Big up kwa Simba, big up kwa viongozi, lakini pia waliobuni idea hii ya kuitangaza hifadhi ya Mikumi.
Tunapoendelea kujiandaa na sherehe kubwa kabisa za miaka 60 ya Hifadhi ya Taifa ya Mikumi, Bodi ya Utalii Tanzania imeingia makubaliano na klabu kubwa kabisa ya soka hapa nchini, Simba Sports Club. Klabu ya Simba inaendelea na juhudi kubwa za kushiriki katika kutangaza utalii wa Tanzania, hasa katika matukio mbalimbali. Uzinduzi wa wiki ya Simba kwa mwaka 2024 utafanyika katika Hifadhi ya Taifa ya Mikumi.